Kocha, kwanza poleni kwa kupoteza mchezo huu leo, lakini tuambie dakika 90 kwa upande wa wachezaji wako zilikuwa za namna gani, lakini pia kimbinu mlizidiwa wapi?
Kwanza kabisa lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Hii mechi imemalizika salama. Tumecheza mechi katika mazingira magumu sana. Kulisema hili la moyo sengine na moyo kwenda wazimu. Nyinyi wenyewe mmeona hali ya hewa hii Singida sasa hivi. Angalia jua lilivyo, mechi ya saa 8, uwanja kama huu. Lakini naomba msinikoti kwamba ndio sababu mimi kupoteza. No, no, no. Nasema hivi kwa mustakabali wa mpira wetu wenyewe. Mechi zikichezwa saa 10, mvua zimenyesha sana, mechi zinafanyaje?
Zinaahirishwa.
Inaahirishwa. Na basi niwaombe tu hawa waheshimiwa hawa, mechi ikifika saa 10 na jua kama hili. Sasa hivi ni saa 10 na kitu. Unaliona jua lake?
Naliona.
Basi jua likiwa kali kama hivi, basi ile ile hali ikiwa sio nzuri, maana kanuni ipo. Na hii pia basi waondoe ili kesho na kesho kutwa tuende kwenye kile ambacho tunakusudia kukipata.
Waiangalie.
Kwa hiyo matokeo ni kitu kingine kabisa. Hilo la kwanza. Lakini tukija kwenye mambo yetu ya mpira, tumepoteza. Tumefanya kosa moja la kiufundi pale kwenye defense yangu, mwisho wa yote wao wameitumia ile nafasi. Kwa jambo kama lile, mimi kama mwalimu na technical bench yangu ninachoweza kufanya ni kitu kimoja. Hii imeshakwisha na ikishamalizika hivi, kuna vitu ambavyo vimejitokeza katika mchezo huu. Kwa hiyo tunaenda kuifanyia kazi kwenye viwanja vya mazoezi kuhakikisha kwamba mchezo unaokuja tunafanya vizuri. Kuna mazuri, kuna mapungufu, lakini mwisho wa yote sisi ndio walimu, ndio kazi yetu. Kwa hiyo tunaenda kuyafanyia kazi yote iliyojitokeza, mazuri na mapungufu yake.
Okay. Mwalimu, mimi nikitazama mechi tano za mwisho za ligi, mmepoteza michezo mitatu, mmetoa sare michezo miwili.
Ndio.
Pengine tuambie sasa hapa changamoto hasa ni nini msimu huu? Namungo imekuwa haina rekodi mbaya, lakini imekuwa haina rekodi nzuri pia.
Hiyo ni sehemu ya mpira, ni sehemu ya mpira kwa sababu vitu vingine vikitokea ndio vinapata visemwe. Lakini inapotokea basi mimi kama mwalimu nishasema awali kabisa, si mwenendo mzuri, lakini kwa sababu mechi zenyewe nilishasema hapa awali kabisa, ligi hii ni ngumu na kila zinavyosogea kumalizika ugumu unazidi kuwa zaidi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tunaenda kujipanga kufanya na kisha kwamba michezo mingine iliyobaki tutafanya vizuri, wala hilo hakuna shida kabisa.
Naomba nimalizie hili swali langu. Miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa kwenye mitandao ni kushindanishwa kwa goli la Ngoi pamoja na Clatous Chota Chama. Wengi wanasema kwamba haya magoli mawili pengine kuna moja litakuwa ni goli bora la msimu. Mwalimu, hebu tuambie wewe mtazamo wako ni upi? Lipi goli bora?
Wanaoshindanisha ni akina nani?
Mashabiki na wadau wa soka.
Waulize hao hao.
Lakini wewe kama mdau wa soka.
Mimi ni mwalimu. Kwa hiyo hao ambao wanashindanisha, basi naamini wao ndio watakuwa na majibu mazuri.
Wewe ndo unajua zaidi.
Mimi nikiwajibia nitakuwa siwatendei haki. Kwa sababu kwenye mdahalo wa nani anafanya hivi sijahusishwa. Kwa hiyo ukinihusisha mimi sawa.
Lakini wote ni magoli mwalimu. Wewe mtazamo wako tu.
Naona kama ninavyoona. Nimeona kama ninavyoona.
Lipi kali sasa tumalize utata. Wewe kocha unajua zaidi kuliko mashabiki.
Kwamba
Lipi goli bora kwa mtazamo wako? Lile la Ngoi au la Chama?
madhari limeingia kwenye wavu, yote bora.
Yote bora.
Sema imeingia kwenye wavu. Au sio? Tumeelewana?
Ndio.
Basi mbarikiwe sana. Salamu alaykum.